Hello, hello. Welcome to another episode of the Catalyst Corner podcast. Hey, manze, tunaendelea fiti. Na guys, we love you so much. Hiyo love mnatuonyesha hapo manze.
Yeah.
Endelea kushare manze, endelea kushare. The crew iko hapa na inategea sana manze. Na najua episode ya leo itakuwa kali.
Yes. Yeah.
Sami hapa host wenu. Then Deno.
Deno hapa hivi manzi, welcome back to another episode. Mwamiss mbaya. Continue subscribing to our channel. Na manzi mshare kabisa kabisa. Hiyo love mnatuonyesha hapo. Mara 10 manzi. Hii wiki mara 10. Welcome.
Hey, wazi.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Yeah, my good names.
Wow.
My good names Pesa Benjamin. Benjamin Wajiri. Social media. Kuna hii ilikuwa ni swali.
Social.
Oh, social. Yeah.
Social.
Social media Gurus. Karibuni sana, we love you guys. Like, subscribe and share.
Hey, najua pia mse hajakuwa mgeni sasa.
Mimi nimepotea potea siku kadha wa kadha.
Amepotea siku kadhaa wazee.
Nilikuwa tumeenda kufanya kitu inaitangwa touching grass, eh. Mambo kumechemka kiasi. But kwa majina, government names Brayo aka ama Brian, ya kazi na social media ni @hunter hunter x_airdrop.
Hey, manze.
Hizo jina zote tu, hizo jina zote tu yani.
Mtu mmoja.
Kwanza ni kuhunt na kuna X.
Lakini ukitaka unaniita airdrop Hunter X.
Eh?
Ati
Unatuma mpaka saa zetu zisound ni kaa.
Hatuna majina.
Ni jina ya kazi.
Ngoja tena sana.
Hatuna majina bana.
Hapo sasa umechocha.
Lakini enyewe tukiongea ukweli, mtu mwana jina za Bible hapa ni mimi na Sami.
Usikue hivyo.
Majina zimeokoka. Sami Benjamin. Yo bra.
Sasa unataka kusema nini?
Sasa unajua si wewe ulijichagulia. Mzazi alikaa chini hivi akaona hii ndio mzuri.
Deno, Brayo, Dante.
Hapa. Kevo.
Nini wasababu tunakwambia mambo mbaya.
Acha bana.
Anyways.
Hiyo ni kali, hiyo ni kali.
Yeah.
Sasa kuna jamaa moja nimekuwa nikiona social media content creator ama jamaa ana trend bana.
Okay.
Anajiita MC Exodus. Sijui kama MC Exodus.
Eh?
Ule kizii.
Eh?
Nikisi.
Eh? Tumesema Nairobi.
Ama ni
That guy is crazy.
MC Exodus ni yule kaja kanaweza kupiga ngeta inawe.
Hapana, yule jamaa sasa eh?
Ama ni mgani? Ah!
Sio jamaa ni kizii.
Yule jamaa
Anafanya man.
Mwanzo hapo unajua mimi at some point I thought kabisa wanakuaga until
Akifanya content na ule Salet. Alikuwa afiti hapo na mambo mingi.
hapo ndio ya wakafanya hiyo hapo ndio ya siku zimekuwa juzi niliona Obina karibu amrambe kofi.
Eh. Eh. Eh, sasa manze.
Utakasirika bana.
Amekula Obina kichwa kumbe.
Kutoka kwa simu lakini unasikia bado kumzaba kwa.
Si ndio hiyo tu nani eh? Jina yako ndio kwa.
Unajaa.
Wewe ndio. Hapo kazi yako unataka ile hapo sasa ndio sasa yenye ni baba ni ulishikana na huyu jamaa wa Kustafa.
Yule jamaa lakini. Eh ba, wale mapakio mawita.
Na uweke. Sasa yenye ni baba ni ati si unani Exodus si anataka sijui nini, alafu jamaa wa Kustama sijui yeye ndio sijui doc ama sijui ndio nini ama consultant ama sijui nini.
Ile ya waiter.
Okay, huu mwenye wa Kustama anaitwa nani?
Sasa jina.
What do you call him?
Sijui jina yake. Okay, maybe for the first time Kustama.
Odumbe.
Dumbe. Unajua Dumbe mimi nilikuwa nimefikiria.
Eh.
Odumbe, I think Odumbe.
Oh, Odumbe.
Yeah, I think it kind of.
Odumbe, mimi nilikuwa nimefikiria in any actual life, real life, huyu jamaa hivyo ndivyo anaongea.
Uh-huh.
He's a natural stammer. Stammer.
Si natural.
Si natural.
Huh.
Si natural.
Mimi nadhani ni natural walai.
Si natural. Kuna video nimepatana nayo moja anaongea vizuri. Si
Hii nasikia kwa nini mbaya sana. Anaingia kwa hiyo acting mbaya sana.
vibaya sana lakini kuna umesema ya food whereby Udumbe nani this guy wa Exodus endelee ode na piano iko sasa lazima ndio ita mwingine. Tuko na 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 na.
Jamani, mpaka.
Sasa nyama choma.
Au mse mwingine anamalizia.
Anyway, but this guy, I like the way he brings out his whatever.
Eh.
Inakaga natural mpaka unaenjoy hiyo show.
Watu wana
Hey, manze, that guy is so real.
At some point umeita tu Dem Sarit ama Sarit nilikuwa fikiria ni kitu yake.
Saret.
Nilikuwa fikiria ni mambo yake.
Hadi mimi wananiani mbaya sana.
Wanaingia nayo vizuri sana.
Ulicheki vile alikuwa ati akipata mzee wa kumkalia vile kanakaa kaka kanataka kulia.
Eh, si ndio ndio.
Akiwa Salet.
Sasa alikuwa anangalia.
Hata hii ya nini alifanya hivyo, hii ya
Lakini pia tukiwa Salet tunaweza kalio jamaa. Kwambia ati ya neighbor alikuwa ameniita ati nimwanulie nguo. Alafu ukiangalia nguo ni gani, ni mama.
Oh.
Sasa mama na muhanda ati ni aje? Ati ni jirani alikuwa ameniambia ati afikii kamba nimwanikie hizi.
Hii ndio shida mabacha la kuishi kwa ploti imejaa madengi ama wamama.
Ah, kwanza nimekumbuka story.
Wala.
Sasa nimekumbuka story kingine hapo, unajua ndio disclaimer.
Ah!
Stori zako moja.
Ujika ploti, Brian, ujika ploti whereby wewe ndio boys kwa hiyo ploti.
Eh. Ah, ilisha hii.
Weke, wewe ndio boys eh.
Eh.
Alafu wewe kijana barobaro.
Yeah.
Then kuna kadem. Kuna kadem kana kuona jamaa anatokea weekend. Jamaa main ndio anatokea weekend.
Anakuja tu weekend. Eh.
Weekend alafu sasa kadem kenyewe kanakaa third floor, alafu unakaa first floor. So lazima tu mtapatana kwa corridor mahali.
Manze, lazima.
Alafu sasa
Ama mkienda kuanika nguo juu, nguo ni kuanika ni huko juu.
alafu kidogo kidogo unapatana na muri wako kwa base. Sasa utaki ikue unaingilia shughuli ya wenyewe. Bora unapata kamshika na kudai. Alafu sasa muri unaona kama mjuani unapatana kawash zile za
Ah.
Kwanza ukihamia ploti kama hiyo, day one inakuwa initiation ceremony. Na kujanga saidia na kiberiti. Nashangaa kwani hawa kiberiti yao imeisha siku yenye inakuja man.
niko around.
Lakini you know game is game, unapatiana tu. Inaenda irudi kesho, inabidi umeendea.
Manze.
Ai, sasa mimi kama ni kitu iko poa niambia kibiriti iko jikoni.
Aende.
Na kibiriti iko. Unaona hapo kijana hapo juu.
Ay, ay, ay.
Unaweza mpaka kitaka maji ya kunywa choo. Hata maji ukikunywa.
Kama
Hata maji zikiisha wewe pitia.
Lakini kuishi ploti kama hizo, kucheza home and away games zinakuwa ngumu sana.
Awe noma.
Ay, ay, ay.
Noma.
Kwanza unaleta jirani anakuja.
Eh, usiwe
Ile siku utajaribu kufanya importation ati ya new player, ati unataka kufanya new signing.
No. No, no, kama kuna ploti ama apartments ninapendaga ni zile zile every house iko na key yake.
Ay, ay, ay.
So hakuna siku yenye mimi ndio mlango na mwenye wangu. Juu umepitia wapi? Mimi nakaa nyumba kaa hizo, zile nyumba zenyewe deno wewe ndio ukuje kwangu lazima unipigie simu.
Bas.
Oh, gate lazima ufungue na key yako.
Kila hao iko na key yake ya gate.
Eh, unanitokezea tu mbaya.
Si ati ni aje ati niko hapa kwa stairs umepitia.
Lakini shughuli sio fanya ni kupiga shughuli na udemo hiyo plot.
Plot.
Juu
Importation ati new signing.
Huwezi fanya, huwezi fanya, huwezi
Ah, la la
hauwezi,
fanya, huwezi fanya.
la la.
anakuwa rada yako mbaya.
Ati unataka kuweka player bench.
Mazee wana makini
Ay, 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 ay.
makini territory yake ya nani?
Eh? Kwanza alafu unajua
Lakini watu wengine unao wafeki, unaona that's it, okay, no set no bad, no mama wa kibandasi. Unapataga okay, una main, una kameni kanatokeaga end month ama weekend ama saa zile iko leave off whatever.
Lakini nao wanaona.
Sio? Hapa katikati wanataka kupanga kazi. Sasa si mimi siku moja enda kwa kibandasi hadi kutafuta tiboga. Mama wa kibanda, boy wako.
wewe ndio nani wa Kevo?
Oh, aya.
Aya.
Kwani mlirudiana?
Oh, wewe ni sister. Ah, unakuta hiyo na no. Ati oh, kwani mnaendelea na Brayo? Demu yako iko aje?
Zile za kwani tulikuwa tumeachana.
Kwa tulikuwa tumeachana. Story, story.
Wewe wao naye anapiga shughuli huku mpaka.
So mimi hao wa kibanda na wapenda no, lakini saa zingine mama
Wanaweza kukaa kwa fix mbaya sana.
Unajua kila mtaa kosai kaderi bar mahali, ka milk bar mahali.
Siri ni moja, wacha nikuonyeshe. Kama wacha niambie maboys, kama uko na umesign players under the same contract wengi kama watatu hivi.
Kashop kamoja.
Huyu unampeleka kwa mama mboga huyu.
Na ule mwenye anakuwa hapo kwa gate hapo nje.
Si unamuavoid miaka yako yote hadi wewe.
Unamwona
Unamchomea kwa msupa.
kwa msupa yeye hivyo sasa.
Au mama.
Mboga yake si safi.
Anagonga tu na
Acha nikuonyeshe.
Mazee mimi kwanza ndio ienda, si ndio?
Jazio ienda hapo man.
Sasa hapo unanunua ile siku uko hivi.
Unaambia mama wazee kuna siku mama siku amenikatakatia mboga mazee nimeendesha all night.
Juu unajua kwanza
Ndio sawa mtu kwa kidogo hivi jakite kuna kibandaski anakuja anaona hizi ni ngori.
Mungu Acha tu niende huko mbele.
Wacha niende kwa mimi naonaga vibandaski za Mamorio ndio. Although kuna Mamorio pia wanakuwa na umbea. No.
kuna kazi tu ukianza kufanya umbea tu inaingianga kwa system tu.
Kuna
Ukianza kuwa baba mboga
exactly. But
inaingia tu kwa system tu.
inaingia kwa system. Pakosai kamoja kenye kana akiwa boy wako ucheki yako.
No, basi.
Sasa wife ameenda ama demu wako ameenda nje akiwa fiti akirudi.
Amenuna mpaka
Kwanza amekuwa mweusi.
Lakini mimi nishaishi ploti hii, ikifika weekendi nilikuwa nabaki mimi na mamori wangu watatu kwa ploti.
Na mamshi
Ndio wengine
Si wameenda?
kupare.
Mimi sijui.
wameenda kwa watu wao.
Unaenda kupanga kazi.
Walai.
Kwani rent imekuwa ikilipiwa na nani na yeye endagi kazi?
No
Siende niende akalipia hiyo rent bwana.
mimi shika proti weekend kulikuwa na magari za nguvu nguvu, mabuda walikuwa wanashukaga jemba. Sasa mimi ndo nilikuwa zile za moshi tupange kazi. Ma whisky, manini, jamaa nyama. Sasa na mimi nilitoa jamaa nduthi niko nao ni aje abu hivi nyama kilo 3. Alafu sasa ni vile mimi na make sure watu wa nduthi wajongee nao mabuda. Juu kuna jamaa shabe babuda fulani hapo akaenda kimpashaga.
Oh, maybe
Sasa nduthi nao kwa watu wazi.
Ai, lakini mimi napenda wanduthi sana.
wanaenda kutoa story bana.
Isipokuwa kuna wenye wanakuwaga wezi wanajuaga bas Brayo ameng'oka, wanapeana information unakuja unaporo. But wanduthi wanakuanga wapoa ile
Kuna wale wako fiti lakini kuna mimi sio kwamba hiyo kesi Buda amesema aje sijui achukue nini, but atoke na gari achukue tu nduthi sijui achukue nini yano arudi. Buda maneno nayo nduthi si iko zile hey mana fulani hey ude gari zinakujaga hapo. Kabudana gari si gari moja inakujaga hapo. Hizi zingine gani unaniambia? Hey, wacha jamaa nduthi ape maneno. Kabla kujaga hapo gaga. Kabla kujaga amepiga.
Hadi mimi nishaichapiwa hivyo. Niko na msiba nilikuwa na
Lakini hiyo si mbaya, ni bros before hoes bwana.
Lakini
lakini pia si hivi.
unaona
Sema mzee wa nduthi alileta kitu inaitwa conflict of interest.
sasa
Hadi yako ni sawa.
alikuwa benefits na nini? Umechomea udem.
Si labda hadi yako hapo kwa hesabu.
Pia anataka edhafu bwana.
Anakuminus.
Dem anakaa tu bedroom jamaa ndugu anapelekana naye wapi? Alafu gari zinakuja hapo ni Prado, Mercedes.
Yes, anajua yeye hawezi lipa hiyo rent. Yeye ni
Si ni kamoja kama ametoka bwana.
shughuli.
Mi deno kama bro ushiko kwa hii ushiko kwa situation ama plot whereby demo anaumwa ni kichwa saa 8 ya usiku. Alafu anakuja. Ushiko hizo mwaka.
Mimi nishakuwa tu na walevi, nimeishi tu plot ziko na walevi. Akikuja saa 8 ya usiku ni mimi tu anataka kubishia mlango.
What?
Oi oi oi.
I said, Brian, aki babe, after game nakuwa babe.
Ati yeah.
Bana.
Nimeshinda kufungua mlango.
Bas, nishaikutwa hivyo.
Ah, mimi si kutoka hivi.
Nimeshindwa kufungua mlango, acha nilale kwako. Oh, la la la.
Hadi nimeshindwa kufungua mlango.
Mimi nilikuwa na moja, kichwa ingemumaga ilikuwa na mwanasha kuja. Kuja kwangu.
Oh.
Alafu, mara kama mbili aliniambia ajekelea hapo kwanza ipo hapo. Ama ikaje? Si unakaa ndo namba sasa.
Manze.
Na tena unajekelea.
Mimi kuna mdebo wangu.
Na dera bila maneno ingine ndani.
Alikuwa na kashot kamefika, alafu mashughuli ziko saa 6 mchana hivi.
Ai.
Sasa unaona je iko na sawa huyu you're like, hey but bro, this form ni gani?
Ewa.
Umeget. So
Patie diclofenac.
ni mwiki.
Hiyo dawa.
Alafu tena mimi nimekaa tofauti very interesting.
Kuna place ingine ude wazee unajua alikuwa hi, oh, umekula? I'm like aje yenyewe zile siko najua kama mtu atakuja kuniuliza hivyo.
Manze.
Sasa nilikuwa nimejipanga.
Lakini
Unajua ndio sema umekula.
Haya, obviously siwezi sema.
kama umekula kwa umekula ni ugali mayai. Wewe kuna step of food nyingine inakuwa mwanaume. Kwa nyumba yako hii. Wewe kuku ya KFC imekuja useme umekula.
Mimi kuna dem tena shari, mimi niko third floor na yeye ni wa first floor, shari amelia nguo. Tumeshika, mimi niko third, yeye yuko first.
Nawe umejituma mbaya sana.
Anaona kunanyesha na nguo zangu ziko nje. So I was like aje, mama kama mama. So uko chini. Mimi niko huku juu.
Manze.
So yeah, this weekend neighbors of mine for that floor. Nione neighbors kama watano kama they are so wicked.
Basi.
Wewe hiyo ni moja.
Umetoka ground floor.
Ingine tena niko first floor, iko ground floor. Akuja akaniulizaga aje ati kama nikianua nguo naweza kuwa nimeanua nguo zao. Mpaka hata sababu hata karibu niamini hiyo story yake, zile za yote nikuchekie, lakini niko namchekia aje na mimi.
Ati ukianua zako, unaanua hadi zao.
Ah, walikosa nguo zao.
Eh?
Kademu walikosa nguo zao, iko ground floor. So kuna nguo ziko missing.
Mhm.
Na juu pia mimi nilikuwa nimefua nikaanua. So ndio ile ule fara alikuwa amefua pia hata yeye anaweza kuwa missing.
Oh, so nadhani ni umezianua hadi sasa.
So wewe ndio kuuliza naweza hajaanua nguo za ground floor na mimi niko first floor.
Na
Hata mimi ndo nikaa huko chini.
ulikuwa umeingia box aje niende ni wapi?
Karibu niamini hiyo story hiyo design yake. Acha nikupigie kwa zangu. Kani zako nimwambie by mistake. Kama hapana.
Uko zile.
Aje. Okay, so argument ni upepo inaweza kuwa imeleta sijui nini.
Ah, la la la. Wewe ulisikia wapi?
After Nauliza nguo ni saa 4 saa 5 usiku iko na booty short, iko na katumbo cut. Umege. So
Ni kiki ameleta bana.
niko nimeshaba hiyo story. Ndio zenyewe yenyewe nguo zina. Lakini nikasema wait a minute. Nguo inaweza kuruka kuja huku juu.
Inaitwa home ground signing.
Sasa nika get the message.
Yeah. Yaani kila kitu hadi zinaanza ku define the laws of physics.
Mpaka sababu hapa pia nguo ilipanda na stairs ikakuja hivi. Unajaribu kufikiria vile nguo zake zinaweza kuwa alafu mpaka umeanua.
Lakini wanakuwa na reasons zingine za ufala sana.
Hiyo.
Lakini mimi nasema kunaona hii story ya dem, like umeingia ploti, like dem fulani anakubefriend, anaanza kukubuyia at lunch na nini. I mean kwangu unaanza kuona huyu sasa kuna mahali itafika mahali tukosane. Juu most of the time unaona women si dem yako ameweza kukupea to gift nini nini. There's some hidden agenda ako nayo.
Obviously.
Na most of them inakuanga atakunini. Atakuomba favor zenye we mwenyewe unaona hapana, haziuko hata kenye imekuwa nikikula.
Yes. But hata nikwambie kitu.
Na zinakuanga utakuja kwambie no, umekula hata amekubaia KFC leo ya kitu 500 bob, kesho kutwa hivyo hivyo. Siku yenye atakuja kuitisha inakuwa ameiekelea wa bia 10 juu.
No, mi kade kwa tuna vibe ne. Ka tuna vibe ne. Ala mbe sose. Inakuwa zile za what's coming next?
Zinakuwa loan kama za MF.
Hiyo ndio umesema.
Utaishi kuzinini zinaitwa aje?
Ya kwanza
Kuna ile process mnakuja mnakaa chini tena.
Oh, negotiation, refinancing.
Negotiation, refinancing. Na refinancing nini? Terms. Ah, la, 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 ndugu yangu.
wakati unaona iwezi.
Ngumu. Bro, akwambia niko na shida. Niko na kaishu, nisaidie 10K.
Hapo inanibambaka ni vile was casually how they say it. And hey Brian, unaweza kuna 15K hapo. I'm like, ah no, hata nikaje okay.
Na yako tu zile zako.
Okay, like help me to understand. When unapiga simu za kwa unauza 15 bob ama 15K?
Nauliza vipi kando.
Kama casually innocent na like na
Moja hatari sana.
confidence yaje kuile ngimia sutoe 15 unipe alafu pige shughuli.
Ni kama si big deal.
Mpaka mwenyewe unaanza na kweli 15K si pesa mingi. Vile ameitisha. Unajua kile vile
Mimi kwanza before mimi sisipeagi mtu counter. Na kwanza namuuliza 15K ni ya nini? Unapewa stories zingine zinapitia Aberdare Ranges, zinaenda hivi, zinaenda South Africa, na zinarudi penye huko. Nauliza tu mtu swali simple. Uko na wazazi?
by the
Mwambie tu hizo mashida juu wenyewe hapa.
way wakati tuliona TikTok jamaa alikuwa kibishana.
Unajua siku hizi mademu ndio wanaenda kupigwa shave mwili yote kila mahali. Sasa bingwa demu anaambia jamaa vile alikuwa hizo ma pedicure, ma manicure na hizo mashavi nini. Sasa bingwa ikoaje? Mpaka mlima. Demu akwaje ati eh. Hapa demu ikoaje? Aikoaje? Ati yeah, he did that. Ati he. Aja ta mimi.
Hiyo story ya kwanza inakawa full stop hapo kwanza.
Kwanza kunakuwa na moment of silence kwanza.
For the hii part.
Unajua jamaa ikoaje? Did you say he?
Mimi nimesikia vizuri ama ni yes ndo silent?
No, yeah. No, mimi niwaambie tu kweli. Mimi demu yangu ama wife ama my woman. Hiyo stori za kwenda ati masheri mpaka mlima.
Ah, mimi.
Hapo ati jamaa anafanya hizo vitu. Ah, na what?
Kuna hii ingine inaitwa full body scrubbing.
Hiyo nayo ni
Nipe hiyo kazi ndio ndashibu.
Mimi hata mimi hiyo job. Ai. Kama najileka.
Ah, mimi hiyo kazi mtu ajinyoe. Kuna dema anaitwa Nyamza alisema.
Ah, no baadaye anyolewe.
Ah. Mimi wacha niwaambie, mimi nishaifanya hiyo kazi, anaambia dem, ah, kaa vizuri ninyoe basi. Lakini tuliachana tu. So mtu ajinyoe kama hataki kujinyoa acha akae.
Uliachana kwa nini?
Si mambo tu ya dunia tu.
Oh, roho sijue hiyo.
Siwezi nyoa.
Lakini unajua sasa anaenda kunyolewa huku kwingine.
Ah, si tuachane basi.
Sasa ndio hivyo.
Hey, jamaa anakagua kila kitu.
Man.
Ah, mimi hizo story ni ati mama
haiwezi.
Na full body na hii ingine inaitwa full body sijui scrubbing.
mimi swali yangu tu ni moja, ni deno ama ni demu?
It's obvious.
Kama ni deno, ah. Nunua hizo tools. Ndakuwa nikifanya kufanyia hapo.
Utauliza ChatGPT process.
So
I didn't step by step guide.
Step by step guide on how to do massage for hair.
Manze.
Yaani kubali.
Sasa nakuandikia kila kitu.
Ndio mbaya. Mbona watu oh majamaa wa hizo masusi sijui na nini.
Si ni jamaa inaitwa nini sijui what
Wanakuanga wamejenga
Misuri.
tinginya.
ingine inakuwa qualification
Ndio naona vyako hapa ndio hapa ndio karuma na hizo vitu akitoka.
Inaitwa happy ending.
Ati jamaa anatoka na misuli.
Tinginya.
Mama amefanywa nini? Afu kifua alikuwa anaona vizuri. Akishatoka brada bro kwa kifua mpaka na gazeti amekaa.
ndio amekuwa kama kazi zimekaa hapo.
Anakujaga amechoka, anakuja nyumbani amechoka na amekununia na kuongeleshi.
Amepigwa masaji.
Ukiangalia jamaa amepiga masaji amejaa.
Japanese stones ndio tumekuwa hapo sijui kwa kuchemushwa sijui.
Bas. Hapo sijui ni mafuta wanajipaka wanashine.
Ni andika the name of the product na kama
ChatGPT itauliza process.
hizo vitu ndio kubali. Hizo vitu.
So msijali, lakini ni reality sasa.
Ah, inaitanga wow, unaona like mi kuna msee aliniambia hivi, ni msee older than me kiasi. If the day you are going to settle, usichukue badi. Mtasumbuana na badi.
Badi no.
Badi lazima mtasumbuana. Of all the animals, zebra na urembo yako iliachwa kwa kichaka. Uendaye kuiona venye ni mrembo, unarudi nyumbani, punde linabeba mizigo.
Unaenda unabaki na punda yako kwa nyumba.
Hapo lazima tu hiyo story to go deeper. Sasa usiwe best yako.
Si beshte, unaona dem anapenda sherehe, hizo such things. Kama unajua you are not comfortable with such, usi
Sema hivyo. Unajua kusema badi, sasa mimi nilikuwa nimeinterpret ni best yako.
ya hapana.
Ah, sisi badi hivyo.
So yeah. So ni
Ule mwenye unavutia ukienda sherehe.
wote wanajua bei ya pombe.
Yeah.
Hey, no.
Na club noma noma.
Na sikunywagi.
Na siku
Anajua mabranda ni kushinda ni
sasa huyo usijaribu kuoa, mtasumbuana. Ndio old man alikuwa
Yaani aliniambia manze.
huko breakfast itakuwa ni whisky, lunch ni gin. Ogopa walai.
Ah,
Hey, mi niko nje hapo hivi 7D naona kadem kazuri ka petite vizuri bana. Na niko na beshte yangu piga fuaka. Naona amekuja kwa beshte yangu amemchekesha ananiambia nipe fuaka. He change mind.
Manze,
Ah, he change mind kama nonsense.
nani dem asubuhi vile mmedoza asubuhi ukiamka kwenda ka break unamwambia acha niende ka mkate na maziwa tupike chai, anamwambia nikujie na kwa mbili.
Ah, hiyo story ya no.
Nimesikia viti ama nini?
Kuja na spoti mbili.
Ndio mazake. Best yangu na wao hata ona hii. Hapa hii.
Bibi yangu ameogopa. Akaona mtoto safi. Akachota. Akachota wakaishia. Wakaishia. Hiyo mtoto ni zinaitwa PTSD kama zile kufunga saa zile mose ya kulima mamishipi makufunga manini.
BDSM.
Oh, BDS.
Oh la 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 la.
Sasa bezi yangu ni si shughuli nini? Alisikia amekelewa bari. Alikelewa bari ni deep. Hiyo box. Umeitaje?
BDSM.
Ni kuchangamshwa na changamsho.
Akaniambia mosheke kweli. Sasa ndio hadi na be. Ati
Unajua asubuhi aliamka akiwa na PTSD.
Aje hivyo. Akaniambia ndio alisema huyo dem kofi ule baba kidogo niongee.
PTSD asubuhi unajua unakaa chini unajiuliza.
So hizo story sana hiyo Brayo.
Kama actually kama uje experience kitu gani?
Unaona story ya umeingia mahali umepata kitu na iko fiti. Una assume tu ni kitu whatever. So at least zile anaacha vipi? You are like,
Ama fuaka.
Fuaka kwanza.
yeah, exactly.
Ai, yeye hata mimi. Fuaka.
No, yeah, afadhali weed.
Kwanza kimoja anakutoa hivi.
No, you know afadhali weed kuliko foka hiyo. Yeah, afadhali.
Ai.
Unajua huyo dem hadi kwa nini ana nini? Unashangaa mbona anahema hivyo.
Eh.
Ana wewe ndio uko participation mode peke yake.
Oh, my breathing,
Breathing iko
Dakika mbili analala.
inakuwa damaged.
mbovu.
Dakika mbili analala anasikia tu.
Na ndio nawaambia na siku zote mimi siku zote na Sami tunawaambia mademu wazuri ni wachache.
Ni kuhema. Hakuna manze. Acha niokole huku nje na hizi kanisa.
Mimi okay, for me I have rules. Like kama ni dem kudate, lazima akuwe na both parents, dad and mom. Ameona vitu babake anafanyia mama yake, so she knows what to expect from her husband. Na ameona vitu mamake anafanyia babake, so she knows how to behave as a mother and a wife.
Yeah, ina make sense, but in the case of mtu ana parents lakini ana adabu na heshima zake na lazima.
Chances hukuwa very low.
Na sikuwe last born.